Hujambo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Na hii leo basi kwenye Pita Pita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha. Kuna visanga na vimbwanga ambavyo vinafanyika kote kokote. Kwa hivyo karibu tena zaidi tuweze kujuzana zaidi. Na kabla tuendelee zaidi, kumbusha kwamba kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, kumbuka basi ama kujiunga nasi hapa kwenye mtandao wetu wa YouTube. Basi hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiclick tu kwa neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then hapa kando kuna notification bell, alama ya kengele. Click your notification bell, ukisha click notification bell, then copy the link hapa juu, just highlight, copy and share, weka comment yako pale, nikiwezekana pia click thumbs up, inamaanisha like. Kwa hivyo karibu tena zaidi, pate kuenenda kwa pamoja kwenye Pita Pita za kwangu. Naam, nikafika katika eneo la, tuanzie pale Kisauni Mombasa. Watu wa pwani mpo? Ni pumwani pwani. Naam, pwani kuna kisanga kimoja kilitokea hapa ambapo basi kuna ndugu mmoja, ndugu jamaa na marafiki waliohudhuria harusi ya mpendwa wao katika eneo hili walilazimika kusubiri kwa muda mrefu baada ya bibi harusi kukataa gari lililokuwa limemwendea. Naam, alisema hivi bibi harusi: niliambiwa gari aina ya limousine linanikujia kunichukua, hili nalo mmelitoa wapi? Kidosho alifoka. Anazusha kwa sababu gari ambalo anajua ni gari ya limousine, lakini hili ambalo limekuja anasema hapana, sio hili ambalo nilikuwa natarajia. Kwa hiyo basi akakataa. Na alipokataa, unajua anakataa hivyo, alafu harusi utafanya saa ngapi? Naam, hakuna aliyekuwa na jibu kwa kipusa huyo. Wote walikuwa kwenye msafara wa kuchukuliwa kwa bibi harusi, walikimya kimya. Haya magari yote hakuna la haiba yangu, hamwezi kuleta gari linalofanana na hilo. Yani anasema hizi si klasi yangu. Kwa hivyo akakataa katakata. Kwa hivyo abebwi, na anasema mimi siendi na nyinyi, na ngojea gari ya limousine. Swali najiuliza, huyu mchumba wake alimwahidi, was it a way ya kumuingiza box, alafu akishaingia box achane naye, ama what happened? Mbona alimwahidi na hatimizi? Mbona alimwahidi na hamsaidii? Kwani what happened? Okay, your guess is as right as mine. Wacha tuachie pale. Ukitafakari juu ya hayo, ikiwa tu bado kule pwani, nikavuka mpaka eneo la wapi? Nikatoka kule pwani nikavuka mpaka eneo la Eldoret mjini. Watu LD mpo? Eldoret mjini, nikatoka pwani nikasema wacha na wapwani wakae kwanza. Naam, polo mmoja wa hapa alishangaza alipotakiwa achangie pesa za mlo akiwa kwa jamaa yake anaishi mjini humo. Kulingana basi na habari kwamba kalameni huyo alifika kwa jamaa yake mjini siku kadhaa zilizopita na kuomba kukaa huko hadi ajaliwe kupata kazi. Jamaa akapokelewa shingo upande, lakini hakujali, kwani alijua atakula na kunywa hadi atosheke kwa kuwa jamaa yake ni sonko. Juzi mkewe Jombi huyo alimwambia hakukuwa na pesa za posho. Kwa hivyo yani wanafika mahali wanasema umeenda, huyu ni mtu ambaye unaona ni mtu wenu, kwa hivyo na wana pesa, si kwamba wana shida ya pesa. Kwa hivyo akajua kwamba hapa angalau nikitafuta kazi nitapata chakula, nitapata kukaa vizuri. Kufika mahali wakamwambia hapa hakuna cha ubwete, afaa tuchange pesa za chakula, tunachanga pamoja. Huyu ni mtu amekuja kutafuta kazi, surely hana pesa, so achangie. Unajua kama anafanya kazi na mseme achangie ni sawa, lakini saa hizi ndiye amekuja kutafuta, ana hustle surely. Kuambia town, maisha town ndio hayo. Anyway, nikatoka kule basi nikavuka moja kwa moja hadi eneo la inaitwa Kekalet kule Teso. Kekalet, mama mmoja aliyekuwa akitafuta kitambulisho chake aliamua kuchoma nguo zote za mumewe alipojionea cheti cha urithi wa mali ya mumewe kikiwa kwa jina la mwanadada mwingine. Naam, habari ambazo tulipata pale ni kwamba mama huyo alijionea stakabadhi zilizowekwa na majina ya mwanamke mwingine kama mrithi wa mali yote ya mumewe, na bila kusita mama huyo alipiga ukemi kwa sauti ya juu huku akilia kwa uchungu. Majirani walishtuka na kelele yake, walifika kwa kasi kumsaidia mama huyo. Naam, Mama mpaka anaelezea story. Yaani umefika mahali mmeishi na mtu, mmepata naye watoto kwa mfano na kadhalika. Alafu baada ya kufanya hivyo, ukijua kwamba mimi ni mume wake na mume wake ana hela zake, alafu unakuja kugundua bahati mbaya ama bahati nzuri, kitambulisho cha mama kilikupotea. Mama anatafuta ID yake iliwekwa wapi, ilienda wapi? Mama akitafuta ID kwa manguo, akapata chini ya manguo za mzee, kwa chini zile ambazo havai sana. Huko chini kuna stakabadhi zimefichwa pale kwa kafaili fulani. Kuangalia akapata mali yote ya mzee wake imeandikwa kwa jina la mwanamke mwenye mama hajui, si mama yake, si sister yake, mwanamke mwingine mwenye hajui, mali yote. Hata akiwa wewe, hata mama alipiga nduru na mwisho akachoma nguo zote za mzee wake. Kajua hapa ni kuchezwa. Ilifanyika wapi? Kekalet kule Teso. Naam, nikitoka kutoka kule Teso nikasema acha nikae, nikafika eneo la Tarbo. Tarbo iko Uasin Gishu, watu wa Tarbo mpo. Ambapo tabia ya polo mmoja kuhamahama kutoka kanisa moja hadi jingine limletea machungu baada ya kukataliwa katika kanisa lake la zamani. Inasemekana kwamba kalamini huyo ana hulka yake ya kutotulia katika kanisa moja. Baada ya kuzurura kwa zaidi ya makanisa 6, alirejea kwenye kanisa lake la zamani. Yaani unajua mtu ambaye anapenda kuzuru, mtu uko hapa, umerudi kule, umeenda kule. Kwa hivyo akazunguka mpaka akasahau amezunguka kanisa ngapi, mpaka akafika mahali kanisa ambalo alienda next ni lile alikuwa zamani. Pastor akasema huyu mimi sitaki huyu kama mshirika, kwa sababu tabia yake ni kuzurazura tu, hata atulii mahali. So hata akikuja hapa hata tulia. So sikutaki kwa kanisa la kwangu. Pastor akamfukuza, akamwambia sikutaki. Acha tabia unazurura, unatafuta. Unapotafakari juu hayo, basi niruhusu nimalizie katika eneo la Utawala hapa jijini Nairobi. Utawala, kuna lofa mmoja katika eneo hili alijipata pabaya baada ya bosi wake kumpata amegeuza gari lake kuwa matatu. Haya, inadaiwa kuwa bosi alimkuta lofa akipakia abiria ndani ya Prado yake baada ya kumsindikisha nyumbani kutoka kazini. Penyewe zasema kwamba bosi alianza kumshuku polo huyo kwamba analitumia gari lake kwa shughuli fiche, na inadaiwa bosi aliamua kumfuata nyuma tu hadi soko lilokuwa hapo, na akamuuliza hawa ni kina nani? Anapanga, unapanga ndani ya gari. Yaani huyu ni bosi, unachukua gari. Unajua saa zingine, kwa mfano nikitumia tu mfano hapa jijini Nairobi, tuseme bosi anaishi Thika na wewe unakaa Kasarani. Kwa hivyo si jamaa anafika, akienda akifikisha bosi kwake, anaamua kwa sababu bosi hawezi mwacha hivyo, aenda alale na gari. Anachomoka, akichomoka akienda kulala na gari, anapitia Thika stage, anachukua wateja, anakuja anaweka town, ndiye anaenda kwake. Kwa hivyo yeye anafanya biashara. Bosi akafikiria, akiacha gari anapata maybe limechafuka kiasi, maybe aliko vile lilivyokuwa, ameacha kitu hapa anapata zimewekwa sijui kwa boot. Anashinda mbona huyu anakaa hivi? Akashuku. Aliposhuku siku moja akamwekea mtego. Akampeleka, alipompeleka bosi akamfuata. Kumfuata, anapata jamaa anapaka wateja kwa Prado yake. Watu wengine, some people are daring. Hizi ni kazi unaharibu, hizi ni unga unamwaga. Kilichomfanyikia, acha niachie tu pale. Surely, who does that? Ni katika pita pita za kwangu, zidi utafakari zaidi juu ya hayo ambayo ni katika pita pita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nikumbushe kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nami ama umewahi kuwa na hujawahi subscribe, chini ya video hii usiondoke kabla usubscribe. Hapa chini tu ni dakika moja. Chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako pale. Nasema dakika moja, kwa hivyo please usiondoke hapa kabla usubscribe. Na vile vile pia haigharimu chochote, so long as kwa mahali kuna wifi basi hakuna kitu kingine, hakuna gharama. Kwa hivyo make sure number one umesubscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, kuna alama ya kengele hapa kando, just click, alafu copy the link and share, naweke comment yako pale, na Mungu akutende wema. VMM ukipenda Victor Bado Mandala kwenye pita pita za kwangu, nasema ama kweli kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. God bless you. Subscribe. Bye.